Mwadhama Luis Antonio Cardinal Tagle, Prefect wa Kongregasio ya Uinjilishaji Duniani, Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa TEC, Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Tabora, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam mstaafu, Mwashamu Paul Ruzoka, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Mkuu Mwashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Vatican hapa nchini, Washamu maaskofu wakuu, Washamu maaskofu, wapendwa waheshimiwa mapadre na waumini wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Arusha, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, nimemwona Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, viongozi wa serikali mlioungana pamoja nasi, viongozi wa dini mbalimbali, maaskofu waliotoka kwenye madhehebu mengine, waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwashamu Cardinal Rugambwa, kusimama hapa si jambo dogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa kunialika ili niseme. Bahati njema amekiri mwenyewe kwamba hapa kuna malaika wengi. Na wakati akiwa anasema nimekaa kule nilidhani anatania. Nimefika hapa nimefikiri kweli kuna malaika wengi. Na ili mjue kuna malaika wengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mambo mengine baadaye ameamua kuimba. Sasa sisi tuliosoma saikolojia, kuimba ni tokeo la mambo mawili. Moja kati ya mawili, ukifurahi unaimba au ukisikitika unaimba. Lakini kwa muktadha wa shughuli ya leo, bila shaka amefurahi sana, na malaika walioko hapa wamemfanya akumbuke wimbo. Sijui alijifunza lini, lakini ninaamini malaika walioko hapa wanaweza wakakufanya ukasahau kusema uliopanga. Sasa mimi tofauti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina mitihani miwili. Mtihani wa kwanza, ninasimama hapa kuongea tena kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa mbele ya makardinali, waashamu, maaskofu na maaskofu wakuu na mapadri, tena wanaojua kusema kuliko mimi, wenye uzoefu mkubwa kuliko mimi. Nilikuwa na hotuba nimeiandika, nikawa nairudia kila wakisema nasoma, nafuta haka naandika haka. Baadaye nikajikuta mbona hii hotuba itaisha? Nikasema wacha Mungu atanifundisha cha kusema nikifika hapo. Lakini la pili, nimesimama hapa wakati wa maandamano ya mapadri wanaingia na maaskofu, nikaona kundi kubwa la maaskofu na mapadri walionifundisha chuo kikuu. Nikamwona Father Mabua, nikamwona Father Leons Maziku. Sasa hawa walitoka Tabora kuja kutufundisha St. Augustine, na Baba Ruzoka aliwatuma kuja huko, wakatoka jimboni kidogo wakaja kutufundisha. Baadaye nikamuona Askofu Mkuu na Rais wa TEC Nyaisonga, mwalimu wangu na yeye.
Baadaye nikamuona Askofu Mkuu Flavian Kasala, mwalimu wangu na yeye. Halafu nikaangalia katikati nikamuona aliyekuwa Vice Chancellor wa chuo Father Dr. Charles Kitima. Nikadhani wameisha. Sasa kwenye maandamano mapadri wanatangulia, maaskofu nyuma. Nikamuona Askofu Ruwaichi, Chancellor wa chuo. Nikasema nimeisha. Sasa nikajiuliza, bila kumsahau Father Ndalichako, na yeye nikamuona. Baadaye nikaona Profesa Asante Mungu, na yeye nikamuona. Wote hao walimu wangu. Nikasema sasa nitasema nini cha kuwashawishi hawa waliosaisha mitihani yangu mahali fulani hawakunipa 100. Hofu ya tatu ni mahubiri aliyoyatoa Cardinal Pengo na tishio alilolitangaza. Na yeye amesema tahadhari hiyo amepewa na Askofu Mkuu baba yetu Ruzoka Mshangwela wetu. Akasema aliambiwa ukisimama hapo usiseme mengi. Sasa kama kardinali kaambiwa na kaogopa kati, mimi ni nani? Sasa kwa kawaida ukiumbwa unatafuta namna ya kujifariji. Nikasema faraja yangu itatoka wapi katikati ya mazingira haya? Kasema nimekumbuka, sikuja hapa mwenyewe, namwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kasema sawa, hili litanipa nguvu. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi, kwanza kwa kutupa kibali cha kuweza kukutana hapa leo Tabora katika matukio haya mawili muhimu, sote tukiwa na afya njema. Na hii si kwa mipango yetu au kwa nguvu zetu, bali ni mapenzi yake Mungu wetu. Tunamshukuru sana na tunamuomba aendelee kuwa nasi wakati wote wa shughuli hii. Mwadhama Baba Askofu Rugambwa, nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa kujumuika nanyi katika matukio haya mawili muhimu. Na hivyo ameona inafaa nitume mimi nikufahamishe wewe na viongozi wote wa kanisa, walei wote na waamini kwamba yuko pamoja nanyi kiroho, na ameomba kwa moyo wa unyenyekevu mpokee salamu zake za upendo. Vile vile amekushukuru sana kwa wewe mwenyewe kumpatia mwaliko wa kuja hapa kuungana nanyi katika matukio haya mawili. Mheshimiwa Rais anawapongeza viongozi na waamini wote wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora kwa kumpa heshima kubwa ya kumwalika kuja kwenye shughuli hii. Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu baba yetu Paul Ruzoka kupitia misa hii takatifu kwa utume wake aliyoufanya, na kwa kweli Mheshimiwa Rais anakuombea afya njema na maisha marefu baada ya kustaafu kwako. Naomba vile vile niwapongeze wote kwa kuona umuhimu wa kuanza utume wa Baba Askofu Cardinal Rugambwa kwa misa takatifu tuliyoifanya leo. Mheshimiwa Rais ameahidi kumpa ushirikiano askofu mpya Rugambwa kama ambavyo amekuwa akifanya kwa watangulizi wake, hususani baba yetu Askofu Ruzoka. Mheshimiwa waalikwa, kwa upande wangu nimefurahi sana kujumuika na ninyi, na nataka nikiri hapa, hii ni bahati kubwa sana kwangu, kwanza kusimama mbele yenu, lakini kushuhudia Askofu Ruzoka akistaafu na baadaye Cardinal Rugambwa akiingia kazini. Ni bahati ambayo wengi hawana. Namshukuru Mungu na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima hii. Anao wasaidizi wengi angeweza kuwatuma, Lakini ameniteua mimi nije hapa kumwakilisha. Nataka niseme kwa moyo wa dhati, toka nimekaa kwenye kiti kile, kwa kweli nimesahau mambo mengi. Moyo wangu, akili yangu, fikira zangu zilikuwa kwenye tukio la leo. Nimebarikiwa mno. Nitatoka hapa nikiwa mwenye nguvu. Nimesoma mengi. Na moja ya jambo ambalo nimelisoma wakati wa mahubiri ya Kardinali Pengo, na nadhani wale wengine mliokuwa pamoja nami mmejifunza kitu. Kwanza, nimejifunza kuwa katika wale watatu wa talanta 5, 2 na 1 zilikuwa talanta sawa, zenye thamani sawa, zilizobeba imani ya mtoaji. Kardinali Pengo ametuambia pengine yule aliyepewa 2 angeona wivu, kwa nini hakupewa 5? Nimejifunza kila unachopewa ridhika nacho, kifanyie kazi. Lakini wakati nasoma injili ile na nikaamua kuirudia tena kuisoma, nikaanza kuyasoma maelezo baada ya wale watu kuitwa kutoa hesabu. Aliyepewa 5 alifika kukabidhi talanta alizopata kwa maneno yafuatayo. Akasema, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Ndio maneno aliyosema. Nimehesabu yale maneno yako 6. Wa pili yeye akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Akakomea hapo. Maneno 11. Akaja watatu, yeye akaanza, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Maneno 24. Mwadhama Kardinali Rugambwa, somo nililojifunza leo, na kwa kweli alikuwa kwenye hotuba yangu, ni kwamba wanaotenda kazi wana maneno machache. Yule aliyezalisha sana na maneno 6, aliyezalisha kidogo ana maneno 11, Mswahili maneno 24. Nisingepata bahati hii ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, somo hili nisingejifunza. Naomba nikiri kuwa masuala yaliyoelezwa kuhusu Askofu Paul Ruzoka, naamini ni maisha ya utume wa uaskofu, yana mafunzo mengi makubwa kwetu kama jamii, taifa na mtu mmoja mmoja. Niombe niainishe mafunzo makubwa matatu. Funzo la kwanza tulilolipata ni ujasiri. Historia tuliyoelezwa juu ya Baba Askofu Ruzoka, kwanza alikuwa ni padre wa 6 mzawa kupewa daraja takatifu la upadre katika jimbo Katoliki Kigoma. Hali hiyo haikumkatisha tamaa wala kumrudisha nyuma. Badala yake ilikuwa ni chachu ya kufanya kazi zaidi kwa bidii zaidi na kusonga mbele. Na ninaamini imani yake ilichangia ujasiri huo, na bila shaka amefanya kazi kama ambavyo tumeshuhudiwa hapa na wote waliosimama hapa. Hapa nimejifunza vile vile kutokuogopa changamoto mpya wakati wa kufanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Funzo hili linaweza kuwa kwa wanandoa wanaoanza maisha mapya, wajane wanaoanza maisha mapya bila kuwa na wenza wao, wafiwa waliondokewa na wapendwa wao, au wanaoanzisha biashara mpya kwa hasara na upepo mbaya katikati ya biashara zao, kwamba kusimama imara bila kuogopa changamoto na kuzikabili. Kwangu binafsi kama naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati nateuliwa kwenye nafasi hii sikukuta mtangulizi wangu, ninayo mengi ya kujifunza kutokana na mapito ya Askofu Ruzoka. Tunajifunza kuwa tumtegemee Mungu na kumwamini yeye, atazifanya changamoto zetu kuwa rahisi. Funzo la pili tulilolipata kwenye maisha ya utume wa Askofu Ruzoka ni uthubutu wake. Ni kawaida kwa watoto kuvutiwa na kazi zinazofanywa katika jamii na watu wanaowazunguka.
Hivyo mtoto anavutiwa kuwa mwalimu kwa kuona matendo mazuri ya mwalimu katika mazingira yake. Ama mtoto anavutiwa kuwa mfanyabiashara baada ya kuona mfanyabiashara aliyefanikiwa. Ama kuwa yeyote mwema baada ya kuona watu wema. Kipindi cha makuzi ya Askofu Ruzoka ilikuwa ni nadra kuona mapadri wazawa. Wengi walikuwa mishonari kutoka nje ya Tanzania. Katika hali ya kawaida ilikuwa vigumu kwa padri huyu wakati wa rika lake kuwa na mtu wa kujifunza kwake. Lakini yeye alivutiwa katika mazingira hayo hayo ya ugumu, bila kujali hayo, akaitikia wito wa kumtumikia Mungu na leo kuwa askofu mkuu na hatimaye kustaafu. Funzo la tatu tulilopata kwenye maisha ya Askofu Ruzoka ni weledi wake. Kupitia maisha yake tumeona weledi, yani professionalism, na uadilifu wake wa kweli katika maisha ya utume wake. Alijitahidi kutufundisha kwa vitendo badala ya maneno. Alijitahidi kuyaishi yale aliyoyasema. Wakati wote alikuwa anasisitiza nidhamu. Hakuwa na mswali ya mtume mahali penye utovu wa nidhamu. Nilipewa hadithi moja ya Askofu Ruzoka wakati akiwa askofu mkuu, akiwa askofu kule Kigoma mwaka 2003. Inawezekana yeye atakuwa amesahau, lakini atakumbuka. Waseminari wa Ujiji Seminari waligoma. Walivyogoma wakafanya maandamano kwenda kwa askofu. Walivyofika pale wakaambiwa askofu amesafiri. Kwa hiyo wakarudi, wakamsubiri askofu arudi. Alivyorudi akamwambia mkuu wa shule, nitakuja kuwasikiliza. Akaenda baba askofu. Alivyofika akawaita waseminari wale, akawaambia, niambieni matatizo yenu. Kama kawaida ya wanafunzi, chakula hatushibi na kadhalika. Baba askofu baada ya kuwasikiliza akawaambia, nendeni mabwenini, kila mtu akabebe begi lake, mje hapa tumalizie mazungumzo. Kwa hiyo wakaenda mabwenini wakachukua mabegi yao. Alivyofika akawaambia, mmekamilika? Ndio. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili. Akawaambia methali ya Kiha, nitaisema na baadaye nilimtafuta Profesa Ndalichako, waziri wangu, anisaidie tafsiri, nitawasaidia wale msiojua Kiha. Akasema hivi, utamenya inzovu aita chatebateba. Maana yake ni kwamba asiyemjua tembo ataona ni dude lililozubaazubaa hivi, halina cha kufanya. Baada ya haya akawaambia wote rudini kwenu. Seminari ikafungwa, na kati ya wote waliorudi baada ya uchambuzi wake walirudi 45 tu. Maana yake ni nini? Maana yake pale inapofika wakati wa kusimamia nidhamu, hakuna kuangaliana machoni. Utamenya inzovu aita chatebateba. Mhashamu Baba Askofu, tumejifunza mengi juu ya maisha ya mshangwela wetu mstaafu wetu. Mheshimiwa Rais anakutakia kila la heri, anakuombea kwa Mwenyezi Mungu, na amesema hatachoka kuchota busara kutoka kwako. Usimchoke. Ameniambia nikwambie, yuko pamoja na wewe wakati wowote ukiwa na jambo unaloona linafaa kwa ajili ya yeye kuendesha serikali yake. Karibu, milango yake iko wazi. Atakupokea, atakusikiliza na bila shaka atayafanyia kazi. Ndugu waalikwa, tukio la pili linalotukutanisha hapa leo ni kumwombea utume mwema Askofu Protas Cardinal Rugambwa kama askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Mtakumbuka tarehe 18 Oktoba mwaka 2023 Mheshimiwa Rais alifanya ziara katika mkoa wa Tabora, ambapo pamoja na mambo mengine alipata fursa ya kutembelea na kufanya mazungumzo na Askofu Protas Cardinal Rugambwa. Kwenye mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais alimhakikishia Baba Askofu Rugambwa ushirikiano wake katika utumishi wake, na hiyo Mheshimiwa Rais amenituma tena nije kurejea msimamo wake na ahadi yake kwako Baba Askofu Rugambwa kuwa yeye yuko pamoja na wewe Na anategemea mengi kutoka kwako, anategemea ushirikiano kutoka kwako. Kwa upande wangu nitumie nafasi hii vile vile kukupongeza sana, kwanza kwa kuaminiwa kuwa kardinali na baadaye kusimikwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Imani yangu na kama kiongozi kijana kwamba utaendeleza mema ya mtangulizi wako na kulifanya kanisa Katoliki liwe mstari wa mbele katika kuwaletea maendeleo watu wetu. Ndugu viongozi wa dini, bado ninakumbuka tahadhari niliyopewa ya kutokutumia muda mrefu. Ninaomba nimalizie ili nisije nikawakwaza. Kwa mujibu wa ibara ya 19, ibara ndogo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema, na naomba kunukuu, kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Hivyo ndugu zangu, swala la mtu kuamini dini atakayo si swala la hiari, ni swala la kikatiba. Serikali itaendelea kulinda uhuru huo kwa nguvu zake zote na kwa gharama zote. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu ili uhuru wa kuabudu uweze kuwepo. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kuwa haki kwa wananchi wote. Amesisitiza vile vile tuamini kuwa msingi wa kuishi kwa amani na utangamano kama taifa, haki lazima itawale. Mheshimiwa Rais katika nyanja zote amehubiri kuwa ni lazima wananchi na Watanzania wasikilizwe. Mtusaidie kufikisha ujumbe, watu wapewe nafasi ya kusikilizwa. Mheshimiwa Rais amesema tunaweza kutofautiana kwa mtazamo na maoni, tunaweza kutofautiana kwa misimamo, lakini kamwe tusivunje umoja wa kitaifa. Tuwaunganishe Watanzania, tupambane kuwaondoa Watanzania kwenye umaskini na kuwaletea nafuu kubwa ya maisha. Wale walio na changamoto ya maji tuwapelekee maji, wale wanaohitaji barabara tuwapelekee barabara, na bila shaka wanaohitaji umeme tuwapelekee umeme. Mheshimiwa Rais amesema ataendeleza falsafa yake ya R4 ya kuwaleta Watanzania kwa pamoja, na hiki ndicho ametuelekeza hata wasaidizi wake tukifanye. Naomba vile vile nisisahau kupongeza sana kanisa kwa mchango wake mkubwa wa kutengeneza mtangamano wa taifa na umoja wetu kama taifa. Tuko hivi si kwa bahati mbaya, tuko hivi kwa sababu viongozi wetu wa dini wanatuhubiri upendo. Upendo ulipo unasitiri wingi wa dhambi. Watu tuliokaa hapa tumezaliwa makabila tofauti, tumezaliwa mazingira tofauti, tumelelewa tofauti, lakini tumeunganishwa na Kristo kupitia kanisa. Hilo limetufanya tuwe na upendo. Tunavutana pamoja katikati ya upendo. Tutumie upendo huo kujiletea maendeleo. Watoto wa watoto wetu wakija wakute Tanzania iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta sisi. Na hili litawezekana kama sote tutahubiri upendo. Baba Askofu, nisingependa kusema mengi, nisije nikakosea. Kesho mkimwalika rais mkatoa tahadhari. Tunakualika Mheshimiwa Rais, kama utakosa nafasi usimwite naibu waziri mkuu. Nataka nisikosee, ili kesho nikipata nafasi nialikwe tena. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwanza kwa kuwashukuru tena ninyi kwa kumwalika Mheshimiwa Rais, lakini kuhitimisha kwa kuwahakikishieni mambo matatu manne yafuatayo. Kwanza, tutaendelea kusimamia na kudumisha uhuru wa kuabudu kama taifa. Pili, tutaendelea kushirikiana na taasisi zote za kidini nchini katika kuwaletea maendeleo watu wetu. Tatu, tutaendelea kuhubiri haki na maridhiano kama msingi wa amani ya nchi yetu. Nne, tutaendelea kuhamasisha wananchi wafanye kazi kwa bidii na maarifa ili kujiletea maendeleo, kwa sababu bila kazi hakuna taifa. Mheshimiwa Baba Askofu, nimesema mengi, mniwe radhi kwa kuchukua muda mrefu, lakini nimalizie tena salamu za Mheshimiwa Rais. Anakutakia kila laheri Baba Ruzoka, anakutakia kila laheri Cardinal Rugambwa, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.